Watu wa Mungu, karibuni tena. Katikati hapa pana siku chache hivi tulisimama kidogo kutokana na changamoto mbalimbali za maradhi, lakini bado Mungu anatupigania, anatulinda. Tunaendelea tena vipindi vyetu vya mtandaoni. Mungu hawabariki sana. Fuatana nami kwa wakati huu. Tuombe. Malaika uketie mahali pa juu, katikati, karibu na kiti cha enzi cha Mungu, wewe ndiye Mungu anayekutuma kufanya kazi yake. Hata nasi tu watumishi katika kazi yake. Tunakuomba Mungu tupe kibali tutapokwenda kusema neno lako. Hata wasikilizaji na watazamaji ukawape kibali ya kusikia maneno haya. Tunaomba na kushukuru. Amen. Na watu wa Mungu. Leo tunataka tuangalie juu ya habari ya makanisa saba yaliyokuwepo Efeso. Juu ya makanisa saba yaliyokuwepo Efeso. Tutaanza uchambuzi huu leo mpaka makanisa haya yote saba tutaona madhaifu na nini ambacho Bwana alichokuwa amekikusudia haya makanisa saba yalikuwa Efeso. Kwa ufupi, haya makanisa mwanzilishi na mhubiri mkubwa alikuwa ni Paulo. Makanisa yote haya saba ni Paulo alikuwepo. Yote haya alianzisha ni Paulo, na Mungu aliyatuma malaika kwa ajili ya kuwapa miongozo ya Mungu kwa kile alichokisikia kupitia mtume wake Paulo. Leo tutaangalia kanisa la Efeso peke yake. Mungu atakapotupa kibali tutaendelea kanisa lingine mpaka yote tutamaliza. Tuanze na kanisa la Efeso. Tutasoma kitabu chetu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2. Tutasoma mistari michache kidogo. Kwa ufupi utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Utaona Mungu anazungumza nini juu ya kanisa la Efeso. Na sisi leo inapasa tujifunze nini juu ya hayo Mungu ambayo aliwaonya hawa wa Efeso. Fuatana nami. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Anasema, analiambia hili kanisa, andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa Uzima ulio katika bustani ya Mungu. Amena, watu wa Mungu. Tazama, ukiangalia hapo kwa ufupi mambo ambayo Mungu anataka kuyazungumza hapa, anawahimiza juu ya Waefeso kuyarudia mambo ya kwanza. Mambo ya kwanza walikuwa wanaendana nayo yalikuwa ni mambo ya Mungu. Walikuwa wanaenda katika njia sahihi kabisa ya Mungu. Lakini baadaye si kwamba hao Waefeso walirudi tu nyuma hivi hivi na kuacha njia ya Mungu. Kuna mambo hapo yaliingiliana. Ndio maana unaona hawa watu walikuwa na subira, lakini katika hiyo subira walikuwa wanapita mahali pagumu sana. Lakini kwa ajili ya jina lake yeye aliwaita, wakawa na uvumilivu mkubwa. Kwa hiyo Mungu aliona uvumilivu wao, Mungu aliona taabu yao, na pia aliona upendo wao. Lakini sasa mambo yalikuja kuingilia hapa katikati kwamba waliingia mitume wa uongo, ndio wakapoteza hata kusudi la Mungu. Ndio maana hawa Waefeso kwa ajili ya jina lake yeye ajaye wakawajaribu hata hawa walijiita mitume. Umeona Biblia inasema walijiita mitume, sio mitume, walijiita mitume, nao wakawaona kuwa ni waongo. Basi Bwana anawaambia, nimejua madhaifu yenu kwenu, hamwezi kuchukulia na watu wabaya. Umeona? Kumbe onyo kubwa hapa Mungu anatuma malaika juu ya kanisa la Efeso kwamba hawa kikubwa ambacho walichokuwa mkipoteza, hawawezi kuchukuliana na watu wabaya. Yaani kwamba ni watu dhaifu, hawawezi kuchukuliana nao. Pamoja na watu wenye subira, pamoja na watu ambao wana taabu nyingi na uvumilivu mwingi kwa ajili ya Kristo, lakini walifika mwisho hawakuweza kuchukuliana na watu wabaya. Ndipo Bwana anawaambia warudi na watubu. Lakini anachokijua kwao na anawaambia wakirudie kwao ni upendo. Wao walichokuwa mkipoteza ni upendo. Upendo ndio walikuwa wameupoteza. Na ndio Bwana anarudi na kuwaambia waurudie ule upendo wao wa kwanza ambao walikuwa wameupoteza. Ndio maana hata mimi naweza nikasema leo, hata makanisa ya sasa tumepoteza kusudi la Mungu. Tumepoteza kusudi la Mungu kwa sababu gani? Tumepoteza kusudi la Mungu kwa kutazama ya mwilini, kwa kutafuta vyeo, kwa kutafuta maarufu. Ndilo hilo tunapoteza upendo wa Mungu. Na tunaposema upendo ni funguo ya imani. Imani kwa namna nyingine ni upendo. Ina maana kwamba hawa Waefeso imani yao ilipungua, upendo wao ulipotea. Kwa hiyo Mungu anawahimiza warudi tena katika imani walikuwa wamesimama na Mungu, waliosimama na Yesu Kristo. Ninawahasa ndugu zangu, hata nyakati tulizokuwa nazo hizi, bado Mungu anasema na sisi turudie njia yetu ya kwanza. Kumbuka ile siku ya kwanza Mungu anakuita na ukatamani wokovu, ulikuwa na nani? Ulikuwa mwenyewe peke yako. Mimi sijui ulikuwa kisimani unachota maji, sijui ulikuwa unatoka shambani, sijui ulikuwa maeneo gani ukamtamani Kristo awe mwokozi wako na Kristo akakujiria. Ndipo tukumbuke hiyo siku, na sio kutazama askofu, na sio kutazama wainjilisti, na sio kutazama nani. Wewe umeitwa wewe kama wewe, ukatafuta ushirika, ndio ulikuwa nao sasa. Hapo mahali ulipo ni mahali tu ambapo pana ushirika wa Kristo, lakini swala la upendo, swala la imani, swala la mahusiano na Mungu ni la kwako wewe na Mungu wako. Hata kukosea kwa Mungu na kupatia kwa Mungu ni wewe na Mungu wako. Tusidanganyike na kelele za manabii wa uongo sasa hivi. Ndio maana hawa mitume walipoingia katika kanisa la Efeso, hawa Waefeso hawakuwapokea moja kwa moja. Waliwapima kwanza kuona ni kweli. Sasa kipimo cha Mungu, kama neno la Mungu ndani yako halipo, utawayawaya. Kama sasa makanisa yanavyotangatanga. Kama sasa makanisa yanavyotangatanga, tumekosa kipimo cha Mungu juu ya kuwapima hawa watu ni sahihi au la. Tujifunze kwa kanisa hili la Efeso. Mungu anawaambia waurudie upendo wao wa kwanza na watubu. Wasipofanya hivyo, Mungu ataondoa mahali pao pale pa juu ambacho ni kile kinara cha Kristo kilichowekwa katika kanisa lao. Na kipindi kijayo tutazungumza habari ya vinara. Tukishamaliza uchambuzi haya makanisa, tutazungumza habari ya vinara saba ni nini maana yake. Na Mungu atawabariki sana. Kwa kuwa muda wangu hautoshi, nina mengi ya kuzungumza.
Lengo kubwa tutiane moyo, tuione njia ya Mungu, tuone utume wa Mungu ndani yetu, bila kuangalia mazingira, bila kuangalia hali tulizo nazo. Hata kama tukamiliki dunia hii yote, bado shida zitatuandama, bado kifo kitatuandama. Hatuwezi kujitoa hapo, hatuwezi. Ndio maana ukisoma Methali sura ya 7 na mstari wa 12 unasema heri kuona kuliko kutangatanga kwa tamaa. Tutatangatanga leo kwa huyu, leo kwa yule, mwisho wa siku hujui ni wapi tegemeo lako lilipo, na ukasahau upendo wako wa kwanza na ukamsahau Kristo. Mwisho wa siku ukaangamia maumivu, ukaangamia kwa maumivu makali na ukamkosa Kristo. Ya heri ukaumia kwa muda mfupi, ukaishi milele na Mungu mbinguni. Ndugu zangu, nina mengi ya kuwatia moyo, hata nami nahitaji komenti zenu, nahitaji nami kutiwa moyo nanyi. Ninapoona komenti zenu, like zenu, ninapata nguvu ya kuendelea. Ingia hapo, subscribe YouTube Mhubiri Mngoni, TikTok andika yoyo Mhubiri Mngoni. Wale wasiojua anza na @Mhubiri Mngoni, itakujia. Status yangu ziko hapo na kila kitu utakiona hapo, na haya mahubiri utayapata hapo, na Mungu atawabariki sana. Ijue kweli ya Mungu katika Biblia na si vinginevyo. Tusiongeze, tusipunguze. Leo tumezungumza juu ya habari za kanisa la Efeso. Kipindi kijacho tutaangalia kanisa lingine mpaka makanisa yote saba tutaona, na ndipo tuone kanisa la leo na makanisa haya saba yana tofauti gani. Kwa ufupi tu utaweza kuona utofauti mkubwa kati ya kanisa la Efeso na makanisa ya sasa. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu palipoinuka, rehema na fadhili zina wewe Bwana. Wape nguvu wale wote wanaofuatilia haya mahubiri. Mungu, yasipite bure, bali yakatengeneze kiumbe kipya cha Kristo ndani yao. Tuungane siku moja tukilitangaza jina la Kristo. Mungu muimarishe hata kameramani wangu pamoja na afya yake ni dhaifu. Bwana ukamtie nguvu, ninaamini utamponya. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Usisahau mimi ni yule yule Mhubiri Mngoni, na Mungu atawabariki sana. Karibuni YouTube, karibuni TikTok. Tuseme amen.
Amen.